السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyapa kipaumbele katika maisha yake ni kujifunza dini yake katika misingi iliyo sahihi. Na miongoni mwa mambo muhimu ya kutangulizwa kujifunza ni mtu kujifunza juu ya itikadi sahihi ya Uislamu, hususan mambo yanayofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Al-Maula Tabarak wa Ta'ala, Mola wetu, na kuyajua mambo yote ya ghaibu yaliyojificha ambayo tunapaswa kuyaamini, ambayo ukisoma kwenye Qur'ani sura ya kwanza ni suratul Fatiha katika mpangilio wa msahafu. Sura inayofuatia ni suratul Baqara, sura ndefu kuliko zote katika Qur'an. Zile aya tano za mwanzo zile ukizisoma vizuri utaona katika sifa za watu wenye kumcha Allah, waumini wa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja pale baada ya alif lam mim. Allah ndiye anayejua muradi wa maneno haya, hizi herufi hizi tulizozisoma. Lakini baada ya hapo akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho yani Qur'an hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wale wamchao Allah. Wanaomcha Allah wana muongozo mzuri kabisa kupitia kitabu hicho. Kisha akazitaja sifa zao, alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanayaamini yale ambayo hawayaoni, yale mbali wameelezewa tu kuna Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuoni. Kuna janna, yani pepo, kuna moto, kuna kadha, kuna kadha, kuna mambo mengi. Katika sifa za hao almuttaqun, moja katika sifa zao, sifa yao ya kwanza kabisa anasema alladhina yu'minuna bilghaib, kisha wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanasimamisha swala Na katika vile tulivyowapa wao huwa wanavitoa, imma ni zaka au sadaqa, kuwasaidia wasiojiweza na wenye kuhitajia. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na wale ambao wanakiamini kile ambacho kimeteremshwa kwako, yani al-Qur'an. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, pia wanaviamini vilivyoteremshwa kabla yako, Taurat, Injil na Zabur na vinginevyo. Kisha wabil akhirati hum yuqinun, na wao akhira wanayaqini nayo kwamba iko siku ya kiyama, siku ya hisabu na malipo. Ulaika ala huda min rabbihim, hao ndio ambao wanaishi juu ya uongofu unaotoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayape kipaumbele katika maisha yake ni kuamini ghaib, mambo yaliyofichikana ni mengi, bali kuamini vitabu, kuamini mitume na mfano wa hayo. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ambayo Muislamu anatakiwa ayapatilize ni jambo la itikadi yake, na lazima itikadi yako iwe sahihi, ndio utasalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wote waliokuwepo walioishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada yao walitakiwa waamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna imani za kurithi zitokanazo na ngano na simulizi za wazee mathalan, kuna hivi kuna vile, lakini ukiangalia hazina mashiko yoyote, kwa sababu hazina mwongozo utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajua kuna zamani kulikuwa hivi, kulikuwa na vile, hadithi na story na simulizi ambazo nyingine hazina mashiko yoyote. Maneno ya sawasawa yanayoleta habari za yaqini ni yale maneno yaliyoteremshwa kwa mitume, akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imani sahihi itakuwa ni ile imani walioifundisha mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha wanafunzi wake imani iliyo sahihi, kiasi ambacho mtu mwingine yeyote atakapokuja akadai kwamba na yeye anaamini, lakini ikawa ni kinyume na vile walivyoamini wale masahaba, hatakubaliwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akielezea jambo la wanafiki na makafiri, hususan wanafiki, anasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Walipokuwa wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, aminini kama walivyoamini watu, hawa wanafiki walipokuwa wakiambiwa aminini na nyinyi mwatakiwa muamini kama walivyoamini watu. Hapa limesemwa annas, watu, lakini hawakutajwa watu hao kina nani. Hibru hadhihi al-umma Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema, akatafsiri kwamba annasu huna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muradi na makusudio ya watu waliokusudiwa hapa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kauli fupi ni kwamba waliambiwa aminini kama walivyoamini maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakawa wanaleta ukaidi, wanasema je, mwataka tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Wakawa wanaita maswahaba wapumbavu, sufaha. Allah anawajibia masahaba wa kujibu, anawajibia ndani ya Qur'an akisema ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, fahamuni kwamba wao wenye kusema maneno hayo ndio wapumbavu, lakini hawajui. Wanajiona wana akili sana, Kuliko watu wote. Lakini Rabbul Izza ambaye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, yeye anatupa habari kwamba wale wote ambao hawakuamini mfano walivyoamini masahaba, na walipokuwa wakiambiwa waamini hivyo wakaleta ukaidi, hao ndio wapumbavu. Likatumika neno as-sufaha ambao ni wingi wa neno safihi. Safihi, safihun ni mpumbavu mmoja, wakiwa wengi huitwa sufaha. Ni mtu ambaye imemjia elimu na maarifa alafu akawa hataki kujua wala hataki kuyatumia maarifa yake. Huyu ndio mpumbavu. Ni tofauti na mjinga. Mjinga hajui tu, lakini akielimishwa atajua. Sawa? Kwa hiyo hawa tayari washapewa muongozo. Sasa hapa nitakueleza kwamba imani na itikadi sahihi ni ile walioishika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jana kwenye muhadhara tukaeleza kwamba masahaba hawakufanya khiana, na wao wakawasomesha wanafunzi wao. Kizazi kilichofuata kikarithishwa ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikaendelea kizazi kingine, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyoyasema anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika riwaya imekuja ya tatu na thumma alladhina yalunahum kwa ziada ya Hammad. Watu walio bora zaidi ni wale walioishi kwenye karne yangu mimi. Katika huu Uislamu watu bora ni wale walioishi katika karne yangu mimi, kisha ni kile kizazi kinachowafuatia wao, kisha kizazi kingine kinachofuatia hicho, kisha kizazi kingine kinachofuatia hicho. Kwa hiyo tukitaka kuipata imani sahihi na itikadi ya sawasawa, hatuna namna isipokuwa kwa kufuata silsila hiyo na njia hiyo na chain hiyo mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo muhimu ya kujifunza kwa Muislamu tunasema ni suala la itikadi, na jambo hili umuhimu wake ulifahamika tangu siku za mwanzo. Wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu mapema kabisa wakakusanya masaili mbalimbali ya imani na itikadi kwenye vitabu maalum, wakibainisha kwamba hii ndio itikadi sahihi. Pamoja na kwamba Qur'ani imeelezea kwa uwazi kabisa imani na itikadi, hivyo hivyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefafanua na kuweka na kueleza masala ya imani kwa uwazi kabisa, kiasi ambacho kwa mtu mwenye kuijua vizuri Qur'an na akaielewa kwa misingi yake sahihi, basi hatatatizika katika jambo la imani na itikadi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida wanadamu, lazima wajitokeze watu waliokuwa na uelewa tofauti, waliokuwa na dhamira mbaya, wakajaribu kuleta mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Masahaba katika wakati wao alhamdulillah walisalimika. Wale wadogo wadogo katika masahaba kina Abdullah bin Umar walikumbana na baadhi ya fikra kidogo ambazo hazikuwa nzuri, na wao walisimama madhubuti kuzipinga. Kulitokea baadhi ya watu kule Basra wakaleta vijineno neno kwamba sisi tunaamini qadar. Maana kuamini qadar lazima uamini mambo manne. Huamini kwamba makadirio, yani makadirio ya Allah kwa viumbe wake, sio? Kabla ya kukadiria Allah alikijua kila kitu. Yani kabla haja kuumba wewe alikujua wewe tangu hapo azali kwamba mimi itafika wakati fulani nitamuumba mtu fulani, atazaliwa na wazazi fulani katika mji fulani, kutokana na kabila fulani, huyu ataishi kwa maisha fulani, atakuwa Muislamu huyu mtiifu, ataishi hivyo na atakufa katika hali hiyo.
Yatamsibu katika ulimwengu wake, katika dunia yake, mambo kadha wa kadha wa kadha, kwa wakati fulani, wakati kadha wa kadha, na atakufa siku kadha, mwezi kadha, na kila kitu anakijua Allah kabla haja kuumba. Na kabla ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa miaka 50,000, akafuatisha jambo la pili, akayaandika yale yote yanayowahusu viumbe kwenye sehemu inaitwa Lauhul Mahfuz. Kwa hiyo jambo la kwanza ni elimu. Elimu ya Allah imeenea kwenye kila kitu, kitu kimoja kimoja, wewe na vile unavyovimiliki, mpaka wadudu, wanyama, ndege na kila kitu. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekizunguka kila kitu. Lakini aliandika Allah kabla ya kuumba mbingu na ardhi, sio kabla ya kumuumba mwanadamu, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 aliiambia kalamu, andika. Niandike nini ya Rabbi? Akamwambia uktub maqadir alkhalaiq, andika makadirio ya viumbe wote mpaka kitakaposimama kiyama. Kalamu ikaandika. Kisha Allah akaumba. Wakati ulipofika wa kuumba akaumba kila kitu, amekiumba kwa wakati wake, na ameumba kwa utashi wake vile alivyotaka yeye, na akakupa wewe sura anayoitaka yeye. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Kisha akasema fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, sura yote unataka akakupa. Huyu huja nimpe sura ya aina hii. Kwa hiyo haya mambo manne. Sasa kulikuja watu wakasema, hii elimu hii Allah hakujua hapo kabla, ujuzi wa Allah ulipatikana baada, yani haja kujua wewe mpaka alipokuumba ndio akakujua. Kuna watu walikuja na fikra hii wakasema al-amru unfun. Habari hizi zikapelekwa kwa Abdullah bin Umar kwamba kule Basra kuna watu wamekuja na fikra hii, wanasema hivi. Hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim, kitabu cha pili kwa usahihi na ubora kwenye vitabu vya Uislamu baada ya Qur'an, ukiitoa Qur'an katika vitabu vilivyotungwa, kitabu cha kwanza ni Sahihi al-Bukhari na cha pili ni Sahihi ya Imam Muslim. Sasa hadithi ya kwanza ya Sahihi Muslim inaeleza habari hizi. Taarifa hii ilipofika kwa sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ni mtoto wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, sahaba, alikasirika sana kwamba kuna watu wanasema maneno haya, wewe wafikishie hizi habari kwamba mimi niko mbali, ana bari'um minhum wa hum buraa'u minni, waambie mimi niko mbali kabisa na wao, wao ni maadui zangu kwanza, niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, mpaka waamini qadar. Kwa suala la imani si suala la kulichezea na kuweza kuweka rai yako na fikra yako. Lakini baada ya masahaba, baadhi ya watu walileta fikra, tabiina wakasimama sawasawa, wakaitetea itikadi, wakaisomesha, ikaenezwa. Na baada ya tabiina wakaja atba'u tabiina, hivyo hivyo zama za maimamu wakaandika vitabu. Hawa kina al-Imamu Ahmad ameandika vitabu, kitabu chaitwa Usulu Sunna, na kabla yake kuna maimamu wengine kina al-Imamu al-Muzani, katika wakati wake pia al-Imamu al-Muzani ameandika Sharh Sunna, na wengi katika wanaochuoni wengi sana katika kubainisha itikadi, kila kilichopotoshwa wao walikirudisha kwenye usawa. Jambo limekwenda hivyo mpaka kwenye karne ya 8, kuanzia karne ya 7 na ya 8 alijitokeza mwanachuoni mmoja akiitwa Ahmad bin Abdul Halim bin Abdus Salam, maarufu kwa jina la Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, maarufu kwa jina la kwa lakabu hiyo Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, lakini jina lake yeye hasa ni Ahmad Abul Abbas Ahmad, na baba yake anaitwa Abdul Halim, Abu Muhammad Abdul Halim, na babu yake ni Majduddin Abul Barakati Abdus Salam. Huyu bwana ametoka kwenye familia ya kielimu, kwa sababu yeye kaka, ndugu zake na kaka zake Baba yake, babu yake, katika familia yao mpaka wanawake walikuwa ni wanawazuoni. Amezaliwa katika familia ya ilmu. Babu yake ndio mwenye kitabu maarufu kile kinachoitwa kile kitabu gani? Al-Muntaqa, Muntaqa al-Akhbar ya Majduddin Ibn Taymiyyah, al-Imam Abd salam, Sheikh al-Islam pia kiitwa. Katika wakati wake bwana huyu palidhihiri mafalsafa wengi, wakataka kuithibitisha itikadi ya Kiislamu kwa misingi ya kifalsafa na rai za kifalsafa za Kigiriki. Walikuwa ndio wataalamu wakati huo wa mambo ya historia tangu hapo kale, kwa mambo ya falsafa walikuwa ni mabingwa kabisa. Sasa kuna watu katika Waarabu walizisoma zile falsafa zao na elimu za mantiki na masala ya aqliyat, ikawa watu wanajadili mambo ya dini kwa kutumia rai zao na kwa kutumia kanuni na misingi ya falsafa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, baada ya kusoma sana kwa wanawazuoni wa zama zao, akalisimamia jambo hili, akaisoma falsafa ikamkaa vizuri, akajua maneno ya falasifa, na kila alichokisoma alikisoma kwa kina kabisa. Iko siku tutakuja kumzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili tuone, tupate ile sura. Hatuwezi kutumia siku moja, siku mbili, tatu kumzungumzia mtu huyu. Yataka wakati wa kutosha, takriban semina kamili, wiki nzima tunamzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mnaweza kuona kama maskhara, kama tufanya mubalagha, lakini kihakika hasa kwa namna alivyoandikwa na wanawazuoni na maelezo kuhusu yeye, hiyo wiki nasema tu, lakini kihakika hasa ni zaidi ya hapo, kwa sababu habari zake ni ndefu, historia yake imejaa mambo mengi sana. Kwa insha Allah tutakuja kuzungumzia kwa mara nyingine, lakini leo nataka tupate mukhtasar juu ya jambo hili. Sasa huyu al-Imam alipotazama hali za watu akaandika vitabu mbalimbali, na yeye huandika, si kwamba mpaka akakaa ende maktaba aangalie kitabu hiki fulani kasema, yeye hayuko hivyo. Vitabu vingi amekuja watu wamemuuliza swali, shekhe, wasemaje kuhusu kitu fulani? Wewe unatoka wapi? Ah, mimi natoka sehemu moja inaitwa Wasit. Aha, asubiri. Chukua kalamu na karatasi anaandika. Kuna vitabu kaviandika baina ya dhuhuri mpaka alasiri. Ambia wapelekee watu wa kwenu mkasome kitabu hiki. Ndio kile kitabu Al-Aqidatul Wasitiyya. Watu wamekuja kutoka Hama. Hama ni sehemu ya kule Syria. Kuna sehemu inaitwa Hama. Huuliza maswali watu wakujua, anawaandikia hapo hapo tu. Al-Aqidatul Hamawiyya. Watu kutoka Tadmor huko, ameandika kwa namna hiyo. Majmuu fatawa ya Ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim alikusanya zile fatawa za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ni shekhe alikuwa amekaa anaulizwa maswali, ni maswali anaulizwa, wasemaje kuhusu jambo fulani kadha kadha. Shekhe anakaa anateremka, ikiandikwa ni kurasa 40, maneno, aya, hadithi, akwali za wanawazuoni, ananukuu kutoka kwa falasifa, anawajibu. Asema tu shekhe, watu wanaandika, wana kazi ya kuandika maneno yake. Ilikuwa ni bahrun la sahila lahu, kama wanasema, ni bahari isiyo na ufukwe, wenda tu kile unapokwenda ni kina, hakuna ufukwe. Sasa miongoni mwa yaliyokutwa katika vitabu vyake ni kitabu hiki kinachoitwa Lamia. Watu walipopekua pekua wakikuta katikati ya vitabu vya Ibn Taymiyyah kuna beti hizi 16 zinazozungumzia itikadi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameandika beti hizi, ametaja masala 13 tu kwenye hizi beti 16. Lakini kwanza nisiende katika jambo hilo, kitu kimoja tu nataka niseme. Katika wanawazuoni kuna wanawazuoni wengi wamemsifu mpaka maadui, ndio jambo la ajabu sasa, mpaka maadui zake wale ambao walikuwa hawampendi Walikuwa wakimsifia kwamba ana matatizo yule, yule bwana ni kiboko yule, yule haiwezekani, ana matatizo yule bwana, lakini yule bwana ana elimu yule. Na wapenzi ndio usiseme, hasa wanafunzi wake kina Imam Dhahabi, kina Al-Mizzi, kina Ibn Abdul Hadi, kina Ibn al-Qayyim na mfano wao, wamemsifu sana. Mmoja katika wanawachuoni waliomsifu katika wakati wake ni al-Imam Salahuddin as-Safadi, Abu Safai, anaitwa Khalil bin Aibak, Khalil bin Aibak ibn Abdullah al-Albaki, katika wanawazuoni wenye asili ya Kituruki. Huyu bwana ni katika wanawazuoni wakubwa tena waliokuwa matajiri, kwa sababu amezaliwa katika usra ya kifalme katika daula ya Mamalik. Yeye alikuwa ni katika watu wa familia ile. Ni mwanawachuoni katika madhhabi ya Shafi'i, Mshafi'i alikuwa. Amezaliwa mwaka 696 na kufariki 764. Al-Imam As-Safadi ana kitabu maarufu cha tarikh ya wanawazuoni kinachoitwa Al-Wafi bil Wafayat. As-Safadi huyu bwana anasema maneno haya: wa ala al-jumla fakana الشيخ تقي الدين أحد الثلاثة الذين عاصرتهم. Kwa ujumla Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah alikuwa ni mmoja katika wale wanawazuoni watatu ambao mimi niliishi nao. Yeye aliishi katika zama za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Katika zama zile za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kulikuwa na wanawazuoni wengi sana. Sasa katika zama zile zile kulikuwa na wanawazuoni watatu ambao mimi niliishi nao. Kwa hiyo sio habari kwamba aliambiwa na mtu fulani kwamba ambiwa yasemekana nilisikia, mimi nimeishi nao hao watu watatu. Walam yakun fi zamani mithlahum, na haikupatikana katika zama hizo mfano wao, bal wala qablahum min mi'ati sana, wala kabla yao kwa miaka 100. Yani tukirudi nyuma miaka 100 pia tukitafuta hatuwezi kuona wanawazuoni wanaofanana na wao. Nazungumza maneno makubwa au tena mazito, umeelewa? Kuna wanawazuoni watatu ambao mimi nimeishi nao. Wanawazuoni hao katika zama hizo hakuwepo yoyote ile mfano wao, bali hata kabla yao kwa miaka 100 hakuna wanawazuoni waliokuwa mfano wao. Wahum الشيخ تقي الدين ابن تيمية والشيخ تقي الدين ابن دقيق العيد وشيخنا العلامة تقي الدين السبكي. Nao ni watu watatu. Wa kwanza Taqiyuddin, wote ndio Taqiyuddin, ndio alqabu zao Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani, huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Sheikh Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, mmoja katika wanaochuoni mabingwa sana mahodari kabisa. Ana kitabu cha Ihkamul Ahkam ambayo ni sharhi ya Umdat al-Ahkam. Imam tena usuli, bingwa hodari. Na mwingine ni Taqiyuddin As-Subki, qadhi al-Qudhah, ambaye ndiye alikuwa mkuu wa makadhi wote katika wakati ule, mwanachuoni mkubwa wa Shafi'ia. Kwa hiyo asema hawa mimi nimeishi nao nikatangamana nao, sijawahi kuona katika wakati ule mfano wao, wala kabla yao kwa miaka 100 hatujapata taarifa zao sisi kama kuna wanaozuoni walio mfano wao. Na wakati huo akisema hivyo kuna kina Imam Nawawi waliopita hapo nyuma, hata miaka 100 haijafika. Sasa sijui kama atakuwa afanya ghuluni yeye, wahashahu an dhalik, kwa maslahi gani? Haya, katika Al-Jami' li Sirat Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yametajwa haya, na yaliyotajwa kuhusu Sheikh al-Islam na sifa zake ni nyingi, lakini nimesema nitaje hii moja tu ili niutumie wakati vizuri kwenye kitabu.
Kitabu tulichonacho tumesema kina beti 16. Leo tutasoma baadhi katika beti hizo, pengine tukasoma beti 8 mpaka 10, alafu zilizobakia tutakuja zikisoma kwenye darasa yetu ya kesho insha Allah, kama wakati utaturuhusu, kwa sababu vipindi vyangu ni hivyo tu, leo na kesho. Ubeti wa kwanza shekhe ameuanza kwa kusema ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza wewe kuhusu madhehebu yangu na itikadi yangu. Kuna muulizaji anamuuliza, ni ipi itikadi yako wewe Ibn Taymiyyah, na ni yapi madhehebu yako wewe? Sasa anamwambia ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza kuhusu madhhabi yangu na itikadi yangu. Ruziqa alhuda, apewe aruzukiwe uongofu. Man, yule ambaye lilhidayati yasalu, kwa ajili ya kutafuta uongofu anauliza, au anauliza kwa ajili ya kutafuta uongofu. Allah amruzuku, ampe uongofu mtu ambaye anauliza kwa lengo la kutafuta uongofu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuuliza kwa lengo la kutaka kujaribu, ajua. Mwingine anataka kukuuliza ili kukuadhiri mbele za watu, ushindwe, acheke na watu wakucheke, na malengo mbalimbali. Sasa kuna wengine wanauliza kwa lengo la kutaka kujua. Sasa yule ambaye anauliza kwa lengo hilo, Allah ampe uongofu. Hii ni jumla duaiya, katika ni jumla au ni sentence imekuja kwa lengo la dua. Ruziqa alhuda, aruzukiwe uongofu. Man, mtu ambaye lilhidayati yasal, ay yasalu lilhidayah, anauliza kwa ajili ya kutafuta uongofu. Allah ampe uongofu mtu huyo, amin. Kisha akasema kwenye ubeti wa pili, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, yasikilize maneno ya mwenye kuthibitisha kauli yake, yasikilize maneno ya mwenye kuthibitisha kauli yake. Kuwa makini, sikiliza, kwa sababu kama wanavyosema wanawazuoni, Alimamu Ibn al-Mubarak al-Marwazi ana maneno anasema, awwalul ilmi an-niyyatu thumma al-istima'u, mwanzo wa elimu ni nia, kwamba mimi nataka elimu hapa, nia yako sasa ndio mwanzo wa elimu. Sawa, umekaa mahali, lengo nini? Mimi nimekaa tunapumzika. Lengo nini? Lengo nataka kusoma. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo jambo la kwanza katika elimu ni nia, thumma listima'u, kisha kusikiliza. Usikilize, si mwalimu asema na wewe wasema, au umeshughulishwa na jambo jingine, watakiwa usikilize. Thumma alfahamu, kisha kufahamu kile unachoambiwa, watakiwa ukifahamu. Thumma alhifdhu, kisha kuhifadhi. Thumma alilmu, thumma an-nashru, kisha ni kujua sasa, kisha na kutawanya ile elimu. Hiyo ndiyo elimu. Sasa shekhe akaanza na jambo hili, isma, sikiza, msikilize au yasikilize, kalama muhaqiqin, maneno ya mwenye kuthibitisha. Muhaqiq ni yule ambaye ni muthbit, mwenye kuthibitisha jambo. Asikilize maneno yake. Muthbitun mu'tamid ala aslin min kitabin was sunna, hadha huwa at-tahqiq. Kuyasikilize maneno ya mwenye kuthibitisha kauli yake, ambaye la yanthani anhu wala yatabaddalu, hatetereki kuiacha kauli hiyo Wala habadiliki badiliki. Ni mtu anazungumza kitu ana uhakika nacho, si mara asema hivi mara karuka akasema vile, hana msingi katika jambo lake. Hatulizani katika jambo lake la itikadi kwa kuwa hana msingi. La, yeye anao msingi madhubuti, la yatazaza wala yatabaddalu wala yamtani'u an dhalik, la yanthani anhu, hatetereki kuiacha kauli hiyo, wala yatabaddalu, wala habadiliki badiliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu maegemeo yake ni alkitabu was sunna ala fahmi man, ala fahmi salafi hadhihi al-umma, ni kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu. Kwa hiyo itikadi atakayoitaja hapa ni itikadi thabit, itikadi iliyo madhubuti, itikadi iliyosalimika, haina kombo ndani yake wala haitetereki. Miongoni mwa mambo muhimu kabisa ya kuitakidi Muislamu ni haya yafuatayo. Akaanza na jambo muhimu la masahaba, akasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu, hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote kwangu mimi, au hayo ndiyo madhehebu yangu. Ataka kusema madhehebu yangu mimi ni kuwapenda maswahaba wote, yani bila kubagua. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda maswahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Hayo ndiyo madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hapa anaibainisha itikadi na msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawapenda maswahaba wote kama walivyofunzwa na Qur'ani, kama walivyofunzwa na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huo ndio mwenendo waliokuwa nao hao maswahaba, kupendana wao kwa wao, na Qur'ani inatupa habari hiyo, kuhurumiana wao kwa wao, na ndio mwenendo wa tabi'in, na ndio mwenendo wa maimamu waliokuja baada yao. Kwa hiyo na mimi msimamo wangu ni huo, na ndio msimamo wetu sisi, kuwapenda maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana mambo mengi hapa, lakini mimi nitataja mambo machache ambayo yatakuwa yana umuhimu zaidi. Jambo la kwanza ni kumjua ni nani sahaba. Tukisemwa sahaba ni nani? Sije mkaitana tu sahaba yule bwana, yule bwana sahaba yule, mkapiana majina. Sasa sahaba ni nani? Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Isaba, yeye ameelezea kuhusu masahaba. Kadhalika katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar amemuelezea sahaba ni nani, akasema sahabiyu huwa man laqiya an-nabiyya. Kwa makini kutakuwa na maswali. Sasa sikiliza kwa makini, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Kwa sikiliza kwa makini, sahaba ni nani? Anasema kwa Kiarabu, akasema huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala al-islami walau takhallalat ar-riddatu fi al-asah, walau takhallalat riddatun fi al-asah. Kiswahili, kwa sababu pengine wengi watashindwa kuandika au kudhibiti maneno hayo ya Kiarabu. Wallahi ni kasoro kubwa sana, lakini tutafanyaje? Na tumezinduka wakati wa sasa. Lakini ilikuwa tayari, ilikuwa nikisema hivi watu washaandika Kiswahili. Sasa sahaba ni yule ambaye au ni yule mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sahaba ni yule mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa ni mwenye kumwamini, ilhali yeye ni mu'min, Amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mata ala dhalika, na akafa kwenye hali hiyo. Mnanielewa? Anaposema hivi anakusudia kutuambia kwamba mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo si swahaba. Unaelewa? Mtu yoyote ambaye hakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona hivi, huyo si swahaba. Kwa mfano, kuna bwana mmoja katika watu wa Yemen akiitwa Uwais al-Qarani. Huyu Uwais huyu na wenzake walitaka kufunga safari katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitaka kufunga safari ya kwenda Madina kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye nyumbani kwao huku mama yake alikuwa ni mtu mzima na anahitajia mtu wa kumsimamia, kijana wa kumwangalia, anamhitajia mtoto wake. Uwaisi akasema sitaweza kwenda Madina, nyinyi nendeni, mimi mama yangu mtu mzima ananihitajia. Wale wenzake wakaenda wakutana na Mtume, wakawa maswahaba wale. Yeye akakaa na mama yake mpaka mama yake alipofariki. Alipofariki mama yake, Mtume kishakufa sallallahu alaihi wasallam zamani. Kwa hiyo hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia mtu huyu, akasema katika wafuasi bora kabisa, wanafunzi wa maswahaba walio bora walio na kheri ni Uwais. Umar alikutana naye huyo, mwambie akuombee dua. Muombe, amwambie Umar bin Khattab, ukikutana naye huyo muombe akuombee Mungu. Naelewa? Sasa pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba kuna Uwais ambaye hakuja na wenzake huko, lakini maadamu hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si sahaba. An-Najashi, mfalme wa Uhabeshi wa wakati huo, yuko Aksum, Ethiopia. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wanapata dhiki, hasa maswahaba wanyonge, wale ambao hawana familia kubwa pale Maka au wageni. Walipoteswa sana, akawaambia nendeni Habasha, Ethiopia huko Aksum, kuna mfalme muadilifu, watu hawadhulumiwi kwake. Kundi la maswahaba likatoka likafunga safari kutoka Maka likaenda mpaka Jidda, baharini wakaingia katika mtumbwi wakaelekea Afrika, wakashuka wakapanda wanyama wakaenda mpaka Aksum, wakapokewa na An-Najashi. Mtume swalla salam ajua kwamba kuna mtu huyu. Alipofika kule zikaja fitna, sawa, kwamba hao bwana wamekuja wameanzisha dini mpya, wamefarikisha watu, wanawatukana wazee wao, fitna nyingi. Watu wa Maka wakatuma na zawadi na watu wanaojua kuongea ili wafitiniwe wale warudishwe. Wakaitwa, alikuwepo Ibn Ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Jaafar bin Abi Talib, ndio kiongozi wa msafara, bali hata binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wengineo katika masahaba wakubwa wa mwanzo mwanzo. Sawa. Walipofika mbele yake, walipoitwa kwa Najashi, Jaafar ibn Abi Talib akamsomea Surat Maryam radhiallahu anhu, Jaafar at-Tayyar akaisoma Surat Maryam mwanzo mpaka mwisho, kuonyesha Uislamu namna unavyoithamini na kumkubali Isa mwana wa Maryam na mama yake Maryam. Alipozisikia zile aya, Najashi alilia, yeye na kundi la wafuasi wake wale wakalia kabisa, wakamwaga machozi, wakaamini, wakasilimu. Unaelewa? Lakini Najashi alikufa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko Madina, taarifa zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliletwa na Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia An-Najashi swala ya ghaib. An-Najashi alikuwa sahaba? Jawabu, hapana. An-Najashi hakuwa sahaba. Kwa nini? Naye alikuwa ni mu'min, kwa sababu hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, ili hali akiwa ni mu'min, anamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kipengele hiki kinamtoa kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati huo yeye si mu'min, kama Abu Jahali. Abu Jahali hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameishi naye. Abu Lahabi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake, yani Mtume akimwona Abu Lahabi anamuita ammi, ni baba yake, ndugu wa baba yake. Abu Lahabi aitwa Abdul Uzza, sio? Abu Lahabi na Abdullahi baba mmoja, mama zao tofauti. Sili tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, yule Abu Lahabi aliyetajwa pale na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yao ni huyu Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yule Abu Lahabi yule ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Umeelewa? Aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimpiga vita, hakumwamini. Kwa hiyo yeye hawezi kuwa sahaba. Yuko mtu mmoja pale Madina akiitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Yeye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alidhihirisha kwamba alikuwa anaamini, na yeye alitamka shahada, akawa anaswali na Waislamu, baadhi ya vita anahudhuria, lakini alikuwa hajaukubali Uislamu katika moyo wake, ameuficha ukafiri. Kwa hiyo alikuwa mnafiki. Kwa hiyo Abdullah ibn Ubay bin Salul hakuwa sahaba kwa sababu hakuwa ni mu'min. Umeelewa? Kwa hiyo sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akafa juu ya imani hiyo. Kwa hiyo wale wote waliokufa katika imani isiyokuwa ya Kiislamu, mtu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, lakini mwisho akaritadi, waliyadhu billah. Kuna watu waliritadi. Sawa, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kundi la watu liliritadi likatoka kwenye Uislamu, wengi kabisa, mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akaandaa jeshi maalumu la kwenda kuwapiga watu hao warudi kwenye Uislamu. Kwa hiyo aliyekufa hali ya kuwa ni murtadi si sahaba. Suala la khilafu liko hapa. Je, mtu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini kisha akaritadi, alafu akarudi tena kwenye Uislamu, akafa katika hali ya Uislamu, lakini alirtadi hapa katikati. Umeelewa swala hilo? Amekutana na Mtume akasilimu kama Muislamu, kaishi, baada ya muda akaritadi, akarudi kwenye ukafiri, pengine akaupiga vita Uislamu. Alipokwenda akaona kunakokwenda siku, akarudi tena kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashakufa. Je, huyo tena ni sahaba? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya jambo hilo. Al-Hafidh ibn Hajar kwenye msimamo wake anaona bado huyo ni sahaba, walau takhallalat riddatun fil asah, ujapokuwa kule kuritadi kuliingia katikati katika kauli ambayo ni asah. Haya, tuache jambo hilo. Huyo ndio sahaba. Sahaba ni nani? Ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa juu ya imani hiyo, akafa kwenye Uislamu. Masahaba ni watu bora na ni watu waadilifu wote kwa ushuhuda wa Qur'ani. Pale Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 100 ya surati Tauba, surati Tauba ni sura ya 9, aya ya 100 anasema hivi: wasabiqun alawwalun min almuhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Na wale waliotangulia wale wa mwanzo katika muhajirin na katika ansar na wale waliofuatia hao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao watamridhia yeye. Wale wote waliotangulia kwenye Uislamu wale katika muhajirin ambao ni muhajirin, kisema muhajirin ni kundi la maswahaba lililohama likaacha miji yao, watu wakatoka Makka wakaacha kazi zao na shughuli zao wakahamia Madina. Na ansari ni wale wakazi wa mji wa Madina.
Waliowapokea wageni waliokuja kutoka nje ya miji yao kwa ajili ya Uislamu. Sasa hao wote hao na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema, waliosilimu baada ya hao, sasa waliofuatia wao kwa wema, Allah amewaridhia wote na wao watamridhia yeye. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema as-sabiqun hum alladhina sabaqu hadhihi al-umma. As-sabiquna ni wale ambao wametangulia katika umma huu, wametangulia kwenye imani na hijra na jihadi na kuisimamisha dini. Aya nyingine inayowapa ubora watu hawa na kuwafanya kuwa ni waadilifu ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Muhammadun Rasulullah. Aya ngapi hiyo? Aya 29 ya suratul Fath, ile inna fatahna laka fathan mubina, aya 29, aya ya mwisho kabisa katika sura hiyo yasema Muhammadun Rasulullah, huyo Muhammad ni mtume wa Allah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, na wale walio pamoja na yeye ni wasusuavu wakali dhidi ya makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao au kati yao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukui kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla zitokazo kwa Allah na wanazitafuta radhi vile vile. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kwamba ni watu bora, watu waadilifu, na ayati nyingi zilizokuja kulielezea jambo hilo la masahaba. Na wala haifai mtu kuyazungumza makosa na mapungufu yaliyojitokeza kwa baadhi yao kwa lengo la kuwatia kasoro. Kwa hiyo katika imani ya ahli sunnah wal jamaa tunatakiwa sisi tuwaheshimu masahaba, tuwahami masahaba, tuwatetee masahaba, na yoyote anayeonyesha kuwatukana na kuwatusi au kugusa heshima zao sisi tusimkubalie. Ni jambo kubwa, tusije tukaona jambo dogo kwamba si sahaba tu, kwani masahaba wana nini? Si watu kama sisi tu. Hakuna aliyesema kwamba sahaba ni malaika, ni wanadamu. Lakini ni wanadamu wa aina gani? Ni watu waliopewa tazkia au waliotakaswa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali historia inaonyesha ubora wao na uadilifu wao. Na kwa faida tu hapa nitasimama kidogo kwa sababu ya uzito wa jambo hili. Leo fikra, nazungumza kwa uwazi, fikra za mfano kama Mashia ambao wao katika mambo makubwa wanaoyazungumzia ili kuingia katika jamii ya Ahli Sunna na kuwaingia vijana wa Ahli Sunna, wanakuja kwa jina la wihda, kwamba sisi tunataka umoja, tuwe kitu kimoja. Kadhalika kuikomboa Qudsi, kuikomboa Masjid al-Aqsa, kwa lazima tuizungumzie Masjid al-Aqsa, tuache migogoro yetu na mifarakano yetu, tushirikiane kwa pamoja. Hawa watu hawa waliokuja na jambo hili, hawa miongoni mwa agenda zao na mambo yao ya msingi kabisa kiimani ambao hawawezi kuyaacha, kwa sababu kuyaacha mambo hayo kwao ndio kufa kwa jambo lenyewe tangu hapo azali. Wao katika mambo ya msingi kabisa ni lazima wawaseme vibaya masahaba na watie kasoro katika uadilifu wa masahaba, na kuna baadhi ya makosa wanayoelekeza kwa masahaba. Sasa nataka kutaja tu kwa faida kwamba kuna aina tano za makosa yanayoelekezwa kwa masahaba. Mimi nataka miyadhibiti mambo haya. Makosa ya aina ya kwanza ni makosa ambayo yamethibiti kuwa masahaba waliyafanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe na akatangaza msamaha ndani ya Qur'an. Masahaba wana makosa fulani waliyafanya, yalitokea kwa kuwa wao ni wanadamu, sio?
Si malaika na hawakukingwa na makosa. Walifanya makosa fulani ili liwe lifundishwa na ni somo kwa wengine, lakini ndani ya Qur'ani hiyo hiyo likaja tangazo la msamaha. Hii ni aina ya kwanza ya makosa. Mmenielewa hapo? Nasema hivi kwa sababu mnaweza kukutana na changamoto hizo huko mnapokwenda, mkaletewa shubha hizi. Nyinyi mwambie maswahaba bwana, angalia maswahaba wamefanya makosa haya, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, angalia walifanya hivi, angalia walifanya hivi. Sasa ujue aina za makosa waliyofanya maswahaba. Aina ya kwanza ni makosa waliyofanya kweli, wamekosea kweli baadhi yao, na Qur'ani ikawasema, au hata kama Qur'ani haikuwasema, lakini ilitokea kweli, tarikhi imethibitisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza msamaha wake kwao. Panabaki kosa hapo. Aina ya pili ni makosa yaliyothibiti kuwa waliyafanya, lakini kutokana na wingi wa mema yao makosa yale yakamezwa na bahari ya mazuri yao. Mtu kafanya kosa, yeye ni sahaba, kakosea, kafanya jambo baya kabisa, lakini ukiangalia ule wema aliofanya ni mwingi kiasi ambacho kosa lile limemezwa na yale mema mengi. Nitawatajia kila aina ya kosa, nitawatajia japokuwa mfano mmoja insha Allah. Aina ya tatu ni makosa yaliyothibiti kuwa maswahaba wameyafanya makosa hayo, kisha wao wakatubu kwa Allah juu ya makosa hayo. Ile aina ya kwanza hatukuthibitikiwa kwamba walitubu au hawakutubu, lakini msamaha ulipita. Hii aina ya tatu wamefanya makosa na wao wakatubu, ikathibiti kwamba wao wametubia katika kosa hilo, na Allah akawasamehe kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitatulia mfano pia hivi. Kosa la nne ni makosa waliothibiti kuwa wameyafanya, lakini si kwa kukusudia kosa, wao wakidhani kwamba ni sawa, yani wamefanya kwa ijtihad. Mtu kaona kwamba jambo hili hapana, jambo ni hili, mwingine anamwambia hapana, sio hivyo, ni hivi. Wakaminyana pale katika jambo lile, yule akafanya hili na akafanya hili, huyu kapatia, ukakosea. Kwa hiyo huyu kapatia, huyu akakosea kwa sababu ile ijtihadi aliyoiona kwamba hivi ni sawa. Hiyo ni aina ya nne ya makosa. Na aina ya tano ni makosa ya kusingiziwa, ambayo chanzo chake ni habari za uongo. Makosa ya kusingiziwa ambayo chanzo chake ni habari za uongo, habari zilizotungwa na watu wenye chuki. Na hili lina mifano mingi katika hili, na mengi katika hayo ni yale ambayo yanaenezwa na Shia Ithna Asharia. Mfano wa aina ya kwanza ya makosa, baadhi ya maswahaba kwa mujibu wa Qur'ani imetuthibitikia kwamba katika vita, miongoni mwa vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba walipoona mapambano yamezidi walikimbia vitani. Kwa mfano kwenye vita vya Uhud, watu wamepambana pale, vita vilipiganwa kisawa sawa, kuna maswahaba walikimbia. Na kukimbia vitani ni katika madhambi makubwa. Katika akbarul kabairi ni mtu kukimbia katika vita. Hutakiwi kukimbia. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni katika ile aina ya kwanza ya makosa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imetuelezea kosa hili. Ukiisoma suratu Al Imran, yani sura ya 3 katika aya 155. Nisikilizeni kwa makini jamaa. Nimetaja aina ya makosa matano na sasa naanza kutaja mfano wa kila aina moja katika ile aina ya makosa matano. Ile aina ya kwanza ile ya maswahaba waliokosea kisha Allah akawasamehe, moja katika makosa hayo ni kukimbia vitani. Walikimbia katika vita vya Uhud, walikimbia katika vita vya Hunain. Sawa?
Allah katika aya ya 155 ya suratu Al-Imran, sura ya 3, anasema innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu walaqad 'afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Maana yake, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu, Allah anatusimulia anatuambia hivi, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, ile siku yalipokutana makundi mawili, kuna miongoni mwenu walikimbia, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa yao au baadhi ya makosa walioyafanya. Shetani ndiye aliyewatelezesha, shetani ndiye aliyewaingiza katika utelezi, wakateleza wakafanya makosa kwa sababu ya makosa au baadhi ya makosa walioyafanya. Sawa. Haya, walaqad afa Allahu anhum, na kwa hakika Allah amekwisha wasamehe. Hakika Allah ameshawasamehe. Hakika Allah ni mwenye kusamehe tena mpole. Mmenielewa hapo? Kwa kweli walikimbia vitani, na kukimbia vitani ni katika madhambi makubwa makubwa kweli kweli tena. Lakini sasa huyo ambaye amefaradhisha vita kashatoa msamaha. Itakuwa ni jambo la ajabu sasa akija mtu katika zama hizi akijidai ana ghera na Ahlul Bait, alafu anawatia maswahaba makosa, kosa kama hili. Hili jambo limefanywa na baadhi ya mashia. Yuko mshia mmoja ameandika kitabu tarikhi ya Kiislamu, sura vitu gani, sawa, akataka kutaja makosa na maswahaba sio waadilifu. Miongoni mwa makosa aliyoyataja ni hili. Sasa wewe hukusoma itikadi ya Ahli Sunna kuhusu maswahaba, waingia maswahaba wenyewe bwana walimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana. Umeelewa? Hivi ni vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, vyaenezwa hapa Tanzania na mashekhe wa Kishia ndio wanaoandika. Vinaandikwa, vinatawanywa bure, wanapewa vitabu. Hata huko chuoni kwenu huko, pengine mkienda kwenye library yenu mtavikuta vile vitabu pengine bure vyaenezwa. Angalia, maswahaba walikimbia vitani. Hapa nitamnukuu huyu mtu anayesema hivi. Anasema hivi, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Abu Bakari ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume. Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Si haba mawahabi angalau watampongeza swahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake aliuonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Umeelewa? Mawahabi, kwa sababu huyu Abu Bakari ni sahaba wa nani? Wa mawahabi. Kwa hiyo wale masufi wakiambiwa mawahabi bwana sahaba wao, waona kwamba huyo ni sahaba wa mawahabi huyo. Kwa hiyo hakuna kinachowazuia wao wasishirikiane nao. Naelewa? Haya ni maneno yako katika kitabu chaitwa Zao la Saqifa cha Omar Juma Mayunga kwenye ukurasa wa 72 na 73. Zao la Saqifa. Kasema hivi katika ukurasa wa 73, kumbuka hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo. Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Umeelewa? Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Zao la Saqifa ni kitabu cha kiko pale library kwenye maktaba yangu. Ni katika vitabu vinavyosambazwa humu kwa lugha ya Kiswahili. Mnanielewa? Kwa hiyo mtu akisimama, mashia bwana hawatukani maswahaba bwana, hawatukani maswahaba. Sheikh asema hivi. Ujue huyo amekusudia kupotosha kwa sababu ya bahasha. Mnanielewa? Haya. Wakati wetu sasa uturuhusu kujimwaga mwaga katika mambo namna hii. Nataka tuyafinye finye kidogo. Aina ya pili ya makosa ni tumesema kwamba sahaba wamefanya makosa, makosa yamethibiti kwamba hili bwana ni kosa amelifanya sahaba, sio? Lakini Kutokana na mema yake mengi aliyoyafanya, kosa lile limemezwa na yale mema aliyoyafanya. Sahaba imethibiti kwamba amefanya kosa, lakini kutokana na wingi wa mema walioyatenda, basi yale mabaya au lile kosa lililofanya limemezwa. Mfano wake ni kisa cha sahaba mmoja akiitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a. Naelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba wake, anapanga njama za kwenda kuivamia Maka. Sawa? Sahaba mmoja akiitwa Hatib, kwa Hatib ibn Abi Balta'a, akaandika kijimemo pale kwa siri. Akaandika kijibarua kifupi kwa siri, kaeni chonjo, Muhammad anakuja. Akaandika pale kijibarua kile kwamba watu wa Maka, jamani, chukueni tahadhari, wakati wote mtavamiwa na jeshi la Waislamu. Barua ile akaikunja kunja, akampa mama mmoja alikuwa anasafiri anakwenda Makka. Hii barua hii ukifika Makka kampe mtu fulani. Kwa maana anatoa siri za Waislamu, tena siri anazozungumza Mtume swalla salam na maswahaba wake. Wakati zoezi lile lilipofanyika na yule mama akashatoka yuko njiani anakwenda, alikuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuna mwanamke amepewa barua ya kufichua hichi ulichokipanga, na hivi sasa mwanamke huyo kashafika mahali fulani. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari ile, akawatuma maswahaba wake baadhi yao, akiwepo Ali bin Abi Talib, alimtuma Ali na Zubair bin al-Awwam na Miqdad radhiyallahu anhum, akawaambia kwamba nendeni mpaka mahali fulani, mtamkuta mama fulani, huyo mama ana barua, ichukueni muilete hapa. Wakatia farasi wao, wakawapanda farasi wao, wakawatia moto, safari kweli wakamkuta yule mama njiani mahali pale. Ali bin Abi Talib ndio kiongozi wa kikundi kile, akamwambia yule mama, nipe ile barua. Ah, mimi sina, hivi hivi. Wakamsearch kila mahali katika mizigo yake, hawakuona kitu. Mpaka wale wakakata tamaa wenzake, basi turudi. Ali asema hapana, utatoa barua au nitakuvua nguo zako zote hapa, toa barua. Yule mwanamke akasema ageukeni basi. Alipogeuka akafungua kwenye nywele zake huku akaichomoa ile barua, akampa Ali bin Abi Talib. Ikaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wote wakaitwa, Hatibu pia akiwepo. Ikasomwa barua ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Hatib, nini hii ya Hatib? Ma hadha? Akasema, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, ewe Mtume wa Allah, usinifanyie haraka kunihukumu. Akajielezea pale, mimi wajua kule Maka watu wote wana jamaa, wana ndugu wa kuhifadhia mali zao. Sasa mimi nina vitu vyangu kule na mali zangu na mambo kadha, sina ndugu mimi eh? Kwa hiyo nimetaka kujipendekeza kwao, angalau kama habari hii tu inipe mimi nafasi na mimi ya kuaminika na wao, vitu vyangu vipate kuwa salama kule na jamaa zangu wawe salama. Lakini si kwa sababu tu kwamba siamini akhira au sikuamini wewe, mimi nakupenda wewe. Mtume swalla salam akasema, huyu kasema kweli. Baadhi ya masahaba walisema, ya Rasulullah, hapana, huyu bwana ni mnafiki, acha tumkate kichwa mara moja. Mtume swalla salam akasema, ama innahu qad sadaq fala taqulu lahu illa khaira, ama kwa hakika yeye amesema kweli, basi msimseme isipokuwa kwa kheri, msimtaje isipokuwa kwa kheri. Hiyo ni moja katika maneno. Umar amwambia Rasulullah, mimi nipe idhini ya Rasulullah nikikate kichwa chake mtu huyu. Mtume swalla salam akamwambia, la, innahu, sikiliza mahali ushahidi, innahu qad shahida badra, huyu amehudhuria katika vita vikubwa sana vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah attala'a ala man shahida badran faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wewe unajuaje bwana? Kwa hakika Allah ameshawatazama watu wa Badri akawaambia fanyeni mtakavyo, kwa hakika mimi nishawasamehe. Yani watu wote waliohudhuria vita vile vya Badri tayari Allah ameshatangaza msamaha wake, fanyeni mnavyotaka, mimi nishawasamehe nyinyi. Kwa hiyo ina maana yale mema walioyafanya yanamezwa na nini?
Yale makosa wanayofanya yamemezwa na bahari kubwa ya mema yao. Ndiyo maana aya za Qur'ani zatuambia hailingani sawa, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Qur'ani yasema hivi, haiwezekani wakalingana sawa wale waliotoa mali zao kabla ya kutekwa Maka na kufanywa kuwa ni mji wa Kiislamu, wametoa mali zao, na wale waliokuja baada yao. Hawalingani sawa wale waliotoa mali zao na wakapigana kuipigania dini ya Allah kabla ya fathu Makka. Daraja zao hao ni daraja kubwa zaidi kuliko wale waliojitolea baada ya fathu Makka na wakapigana baada ya fathu Makka. Yani mwenzako wewe alitoa kibaba cha tende tu kwa ajili ya kuunusuru Uislamu pale mwanzo mwanzo Uislamu ulipoanza, wewe ukaja ukatoa miliari, ukatoa madhahabu, ukatoa kadha, ukatoa kadha, mirundo kwa mirundo ya mali, haiwezi kulingana sawa na yule alitoa mwanzo. Qur'ani yatuambia hivyo, pamoja na kwamba watu wote hao makundi mawili yameandaliwa pepo. Kwa hiyo huyu alihudhuria vita vya Badri, usimtukane, fala taqulu lahu illa khaira. Sasa leo anakuja mtu kama huyu anazungumza maneno haya hayakuwakebehi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina ya tatu ya makosa ni yale makosa ambayo baadhi ya masahaba waliyafanya kwa sababu ya ubinadamu wao, kisha wakatubia. Mfano ni tukio la sahaba Maiz bin Malik. Kuna sahaba aitwa Maiz bin Malik. Sahaba huyu radhiallahu anhu aliteleza akaingia katika zinaa, akafanya zinaa, na yeye ameshaoa, ana mke, akaingia katika suala la zinaa kwa ule ubinadamu wake. Mujtama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamejisitiri, hafafu iko na kila kitu, lakini akaingiwa na Allah atakupitisha shani yake kwa waja wake kuonyesha kwamba wao ni wanadamu na zile hukumu nazo zisimame zitekelezwe. Kwa Maiz bin Malik akateleza akafanya zinaa, nasallallahu alafia wassalam. Akajipeleka mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimezini. Inasemekana kwamba kuna watu wanamwambia utasamehewa wewe, nenda tu. Hakujua kwamba adhabu ni kupigwa mawe. Wengine wanasema alikuwa ajua. Ala kulli hal, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anampuuza kwa sababu hutakiwi kujipeleka. Ni tofauti na yale maneno ya mashekhe wanaosema kama ukupigwa hadi hapa duniani utakwenda kupigwa akhira. Sio kweli. Hakuna hadi akhira. Ukishasameheka basi. Ikiwa Allah amekusitiri hapa ukasitirika, basi ameshaisha, wewe tubu tu kwa Allah. Kwa hiyo akija kwa Mtume ya Rasulullah, inni zanaitu fatahiri, Mtume wala mtazame, angalie kwingine. Mara aje huko, ya Rasulullah, mimi nimezini, nifanyie hadi. Anambia jistiri, Allah ashakustiri wewe. Aje huko akauliza, huyu ana wazimu huyu? Kuna mtu mmoja akasema hapana, huyu ni aqalu nnas, aqalu minna, katika kabila letu huyu ni mtu ana akili sana huyu, labda amekunywa pombe. Kuna mtu akamshika akamnusa mdomo wake, haja kunywa pombe ya Rasulullah. Mwisho ikapitishwa kwamba asimamishiwe hadi. Kwa hiyo akapigwa mawe yule bwana, pigwa mawe, piga mawe, mawe alipomzidia akawa akimbia. Mara akatokea Khalid bin Walid akachukua fupa kubwa hivyo, ujiwe kubwa bapa, akampiga nalo la uso, akaanguka chini. Maiz bin Malik akawa amefariki pale. Baada ya kufariki Maiz bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusu toba yake, maana alimswalia, akauliza mswalia mtu amezini? Akasema laqad taba taubatan law qusimat baina ummatin lawasi'atuhum, huyu ametubu toba ambayo thawabu zake lau zingegawanywa kwa umma mzima zingewatosha. Kwa hiyo miongoni mwa madhambi ambayo kuna maswahaba wamefanya madhambi wakatubu na Allah akawakubalia toba yao. Sasa mtu hulaumiwa kwa dhambi hiyo? Bwana, maswahaba waadilifu, maswahaba wenyewe wamezini, wakasema maneno haya. Na wengine walikunywa pombe wakasimamishiwa hadi. Pia swala la zinaa, yuko mwanamke alipata mimba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina nyingine ya makosa, aina ngapi hiyo? Ya nne. Ni makosa yaliyofanywa kwa masahaba kwa jitihadi. Mtu anadhani kwamba hivi ndio sawa kwa mujibu wa ilmu yake, si kwa sababu ya ujinga. Ni ile tukio lilimtokea Usama ibnu Zaidi Alishiriki katika vita huyu bwana Usama bin Zaid. Ikawa kuna bwana mmoja mkafiri anaua Waislamu kweli kweli, amekaa mahali amewavizia hivi, akajitokeza au alafu ajifiche, watu wanaanguka tu. Usama bin Zaid akaangalia nani yule? Ni yule pale. Yeye akashamgundua sasa, akamfuata yule bwana. Kufuatwa na Usama ibn Zaid akaanza kukimbia. Usama akawa yuko naye sasa, akafika mahali akaanguka. Usama atakumpiga upanga, anasema la ilaha illa Allah, akashahadia pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akampelekea panga, ashhadu, akampiga panga mpaka akamuua. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia tukio lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, ya Usama akataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah, wewe Usama umemuua yule baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah. Mtu akisema la ilaha illa Allah wawi bwana. Aya Rasulullah, lakini yule alikuwa anataka kujiokoa tu. Hapana, kwa nini umemuua baada ya kusema la ilaha illa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlaumu kila anapojitetea. Usama akasema radhiallahu anhu, mpaka natamani kwamba laiti ingekuwa bado sijasilimu isipokuwa siku hiyo, natamani ingekuwa bado sijasilimu kwa yale makosa na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akinilaumu kwa kosa nililofanya. Lakini kwa ijtihadi yake na mawazo yake anaona kwamba kile alichokifanya ni sahihi kwa namna alivyokuwa yule akiwafanyia Waislamu. Alafu kashaingia katika mtego, dakika ya mwisho kabisa ataka kummaliza ndio ajikinga na la ilaha illa Allah. Kaona au afanya mchezo bwana. Kwa hii ni jitihadi yake ilimfikishia hapo. Kosa la aina ya tano ni tuhuma mbaya tu. Kama tulivyoeleza, hakuna makosa, lakini ni mambo ya kutungatunga, ya kuwasingizia maswahaba, na chanzo chake ni habari za uongo. Kwa mfano, kuna tafsiri ya Kiswahili ya Mashia imeandikwa na huyu Omar Juma Mayunga katika ukurasa wa 220. Ni tafsiri ya gawanyo, imechapishwa Irani Qum. Mimi niko nazo chapa zote mbili zile, nadhani kuna ya tatu sasa. Anamuelezea Omar, akamueleza vibaya sana kwamba ni mwana haramu, mwana kadha, mwana kadha, Omar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wala sitaki kusoma maneno haya, lakini yapo katika tafsiri yake ukurasa wa 220 amueleza Omar kwamba yeye ni mwana haramu, mshenzi tu. Sababu nini? Basi tu mwana haramu tu. Kwa hiyo kuna aina ya makosa haya. Sasa sisi katika itikadi yetu maswahaba wana nafasi kubwa sana kwa kile walichokifanya kwa kuhami Uislamu na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani imeleta aya nyingi za kuwasifu wao na kuwatakasa, na tumeamrishwa tufanye hivyo. Bali mwaka wa mwisho, siku za mwisho mwisho za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita vya Tabuk, umbali wa kilomita zaidi ya 800, ya karibia 1000 kutoka Madina mpaka Tabuk. Watu walikwenda kipindi cha kiangazi, jua kali, hawana maandalizi ya kutosha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile jitihada walioifanya, yeye akatangaza laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya, kwa hakika wallahi Allah amewakubalia tauba, amewasamehe na amemkubalia toba mtume na wale muhajirin na ansari ambao wamemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu. Allah amewasamehe wote, amewakubalia toba zao. Na sisi tukafundishwa na Uislamu katika aya ya 10 ya suratul Hashri, Allah subhanahu wa ta'ala akasema maneno haya yafuatayo: walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hao masahaba muhajirin na ansar, yaqulun, daima wao huwa wanasema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, wala usijalie katika nyoyo zetu kuwa na mifundo dhidi ya wale walioamini tukawa tunachuki nao, usijalie hivyo.
Kwa hiyo sisi Waislamu katika sera yetu na mwenendo wetu kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila tunapokaa tunawaombea msamaha na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunazitakasa nyoyo zetu na vifundo na chuki. Hiyo ndio sera ya Qur'an. Kwa hiyo ukimsikia mtu yoyote anawasema vibaya masahaba, huyo ameikengeuka itikadi ya Qur'ani, itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi ya Kiislamu. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda maswahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Kipengele kimoja hicho. Kipengele cha pili kinasema wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Tunaendelea na mapenzi ya kuwapenda ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa mapenzi hayo ninajikurubisha, najiweka karibu na Allah. Wa mawaddatul qurba, na kuwapenda jamaa ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alqurba kwa maana ya ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu ahlul bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami zake walio Waislamu, watoto wa ammi zake, watoto wake, sawa, wajukuu zake, wake zake, wale wana nafasi maalumu katika Uislamu. Ahlul bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia wake zake, watoto wake, wajukuu zake na watoto wa ammi zake, kama kina Abdullah ibn Abbas, kina Jaafar ibn Abi Talib. Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas mwenyewe Abbas bin Abdul Muttalib na mtoto wake Abdullah ibn Abbas, na kaka yake Abdullah anaitwa Al-Fadl ibn Al-Abbas. Hivyo hivyo Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza ibn Abdul Muttalib, na familia yote ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wa ammi zake. Kadhalika wake zake, watoto wake na wajukuu wake na kizazi chake kilichofuatia nyuma yake. Wote hao sisi twawapenda, na kwa sababu ya mapenzi hayo mimi najikurubisha kwa Allah, najiweka karibu na yeye Allah kwa kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Waislamu watakiwa wawe hivyo, wawapende watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila anayejinasibu na wao, mtu akasema mimi bwana ni katika Ahlul Bait, katika Bani Hashim, tuambie nenda zako huko wewe bwana, muongo mkubwa. Nasabu al-aslu fil ansab at-tasdiq, asili katika nasab ni kusadikishwa. Mtu akisema nasabu yangu ni fulani, basi sisi tutamsadikisha yeye. Lakini kama asema uongo, mimi bwana ni sharifu, mtu wa nyumbani kwa Mtume, mimi ni mjukuu wa Mtume, kumbe ni muongo. Hadithi zimekuja wazi, Fa alayhi la'natullahi, imekuja laana juu yake. Na si huyo tu anajinasibu kwamba ni sharifu. Wewe kujinasibu na ukoo usiokuwa wako, ukajinasibu na baba ambaye si wako, mimi ni fulani bin fulani, kumbe sio babako, wapata laana. Wajua hivyo, walaaniwa yani na malaika. Sasa mtu akijinasibu akasema mimi ni fulani, sisi tutamwamini, wala hatutasema uongo huo, wajidai tu, hatutasema hivyo. Wahfadh ahli albayti wajiba haqqihim wa'rif aliyan ayyama irfani la tantaqisu wala tazid fi qadrihi fa'alayhi tasla an-nara ta'ifatan ahaduhuma la tartadhihi khalifatan وتنصه الأخرى إلها ثاني. Imam al-Qahtani ameelezea jambo hili. Sasa wapo watu wa namna hiyo wengi tu wenye kujinasibu na kwamba wao ni katika Ahlul Bait na hali ya kuwa sio, hilo ni juu yao wenyewe sasa. Lakini mtu akitunasibishia bwana mimi ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, Ibn Ubaidillah an-Naqibi, Ibn Ali al-Uraidi, ibn akajinasibu mpaka akafika kwa huyo huyo Ibn Ali Zain al-Abidin, Ibn Hussein al-Shahid, Ibn Ali ibn Abi Talib, Ibn Husaini, ibn binti Rasulillah, akajinasibu akafika sawa, na ana haki ya kuwa sisi tumheshimu, lakini akiwa ni Muislamu. Sawa. Wale ahlubaiti ambao si Waislamu hatuwezi kuwaheshimu, la mahaba wala karama. Na pia vile vile waliokuwa katika sunna miongoni mwao, lakini akiwa ni adui wa sunna haimfai chochote nasabu yake, nasabu haitamfanyia shafaa na hali ya kuwa yeye ni adui wa sunna. Man abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, pia imekuja man batta bihi amaluhu, Yule ambaye amali yake imemchelewesha, nasabu yake haitamsaidia kitu, haitampeleka kwa haraka. Sawa. Haya, kwa hiyo tuwapende ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunapowataja tuwataje kwa heshima, tuwataje kwa takdir, ndugu zake na jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ana maneno mazuri akiwaambia wenzake katika masahaba, urqubu Muhammadan fi ali baitihi, mchungeni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa nyumbani kwake, msimuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwaudhi watu wa nyumbani kwake, mkawaudhi jamaa zake na ndugu zake, msije mkafanya hivyo. Sawa. Haya, baada ya msingi huu, kwa nini sisi tunaangalia msingi wa masahaba? Kwa sababu ndipo kwenye kilele tunapochukua dini. Wao ndio wameichukua ile Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilikuwa haijaandikwa, imehifadhiwa kwenye vifua vya watu. Nani alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qur'an? Ni masahaba. Yani wao ndio walionukuu sasa, Mtume hapa kasoma hivi sallallahu alaihi wasallam, na hapa kasoma hivi, sura hii alisoma wakati gani, ilishuka siku fulani, tumekaa mahali fulani, kikaja kitu fulani. Tena kuna aya nyingine hata masahaba wale wa nje hawakuweza kuona, wake zake nyumbani, yuko chumbani na wake zake huko, aya za shuka, wale wanakuja kusimulia kwamba ilisemwa hivi, ikasemwa hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kaisoma aya ile. Wale wanawake wanakuja kueleza kwamba aya hii ilishuka siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kakaa mahali fulani, afanya kitu fulani, ikashuka aya hii. Alikuja mama fulani nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazungumza naye, ikashuka aya hii. Kwa mfano Suratul Mujadala, Ummul Mu'minin Aisha ndiye anasimulia namna ilivyoshuka sura ile wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake, si msikitini. Kwa hiyo kile ni kizazi maalum kimewekwa kwa ajili ya kupokea risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila sisi hatukumuona wala hatukufikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha maandishi kwamba haya ndio maandishi yangu, shikeni haya. Ameacha Qur'an iliyohifadhiwa katika vifua vya Waislamu, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma. Hizo ni aya zilizokuwa bainifu ambazo zimo ndani ya vifua vya wanaume waliopewa ilmu. Sawa. Hivyo hivyo sunna imenakiliwa na masahaba. Kwa hiyo nafasi yao ni muhimu sana, ukiigusa umeugusa Uislamu. Baada ya hayo ni machache lakini mengi sana haya. Walikullihim qadrun, na wana wote hao masahaba na ahlul baiti wao wana vyeo. Wa fadlun sati'un, na wana fadla zenye kuzagaza, yani fadla zenye kung'aa, fadla zao ziko wazi. Walikullihim qadrun, na wana wote hao cheo. Wa fadlun, na wana fadla sati'un, yenye kuzagaza, yani iliyo wazi. Kwa sababu masahaba wametofautiana katika daraja zao na kila mmoja ana cheo. Sawa. Lakinnama as-siddiq minhum afdalu, lakin as-siddiq Abu Bakari katika wao ndiye aliyembora zaidi. Lakinnama as-siddiq minhum afdalu, lakin Siddiq Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyembora zaidi. Baadhi ya wanawachuoni wamewaweka masahaba katika tabaka 12. Sawa. Kuna baadhi ya maimamu wameandika vitabu wakawapanga masahaba kwenye tabaka 12. Tabaka ya kwanza ni watu ambao walisilimu hapo kale huko Maka kama makhalifa wanne. Hii ni tabaka ya kwanza, mapema kabisa.
Kuna mwingine anasema mimi nimesilimu ilikuwa watu hawafiki 7, bado kidogo. Na sisi sote tufahamu kwamba mtu wa kwanza kusilimu katika wanaume walio na akili, waliobaligh, alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq, yani wanaume watu wazima, kwa sababu alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu, sio? Na katika wanawake, na huyu ndio alitangulia sasa, mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin Khadija, ndio mtu wa kwanza kuliko wanadamu wote. Na katika vijana wadogo, watoto wadogo, alikuwa ni Ali bin Abi Talib, bado kijana mdogo, hata miaka 10 ilikuwa hajafika, au pengine alikuwa na miaka 10, Ali bin Abi Talib. Kisha ndio marafiki zake wengine kama Uthman, na kwa kupitia Uthmani wakasilimu baadhi ya matajiri wa Makka, kwa sababu marafiki zake alikuwa yeye ni tajiri na marafiki zake matajiri wakasilimu. Sasa tabaka hiyo nikihitaji hapa muda utakuwa haunitoshi tena, wacha niendelee kidogo. Lakini Abu Bakari ndiye mbora zaidi, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha wale waliobakia katika watu 10. Kuna wale watu 10, wa ba'du fal afdalu baqi al-ashara fa ahlu badr thumma ahlu ash-shajara wa qila ahlu uhud al-muqaddama wal awwal awla lin-nusus al-muhkama. Al-Imam as-Safarini anasema hivyo. Wa ba'du, na baada yaliyotangulia, fal afdal, waliobora zaidi, baqi al-ashara, ni wale waliobakia katika wale 10, maswahaba 10 waliobashiriwa pepo katika hadithi moja, wale fa ahlul badr, kisha ndio wanafuatia ahlu badri waliohudhuria vita vya Badri, thumma ahlu shajara, kisha wale waliohudhuria chini ya mti pale wakaenda kula kiapo cha utiifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila ahlu Uhud, na pamesemwa ni watu wa Uhud almuqaddama, wenye kutangulizwa, Uhud yenye kutangulizwa. Wal awwalu aula, na kauli ya kwanza ndiyo bora zaidi ya kwamba ni ahlu shajarati ridwan linususi almuhkama, kwa sababu ya nususi ambazo ni muhkama. Miongoni mwa hizo laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ubeti mwingine unaofuatia watano, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu, ninasema mimi, ninaitakidi mimi kuhusu Qur'ani yale ambayo yamekuja yameletwa na aya zake, yote ninayaamini. Wa aqulu fil qur'ani, na ninasema kuhusu Qur'ani, kwa maana ninaitakidi. Aqulu kwa maana a'taqidu kuhusu Qur'ani yale ambayo yameletwa na aya zake. Fahuwa alkarim, Qur'ani hiyo ni tukufu, almunzal, yenye kuteremshwa. Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tangu walipopewa challenge mafasaha wa Kiarabu watunge na wao mfano wa hiyo Qur'ani, tangu karne hizo mpaka leo hakuna aliyethubutu kutunga maneno yanayofanana na Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, qul, waambie Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau kama watakusanyika majini, mabingwa mahodari walio mafasaha katika majini na watu, juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, hawataweza kuleta mfano wake hata kama watasaidiana baadhi yao na baadhi nyingine. Wakakaa wakaweka bunge lao watunge maneno, hawataweza. Qur'ani inasoma, wanaambiwa wale mabingwa mafasaha kabisa wa lugha hawakufanya hivyo. Kadhalika Allah akawateremshia mpaka akawaambia, basi kama hamwezi kuleta Qur'ani yote, leteni sura 10. Akasema am yaquluna iftarah, bali wao wanasema kwamba Muhammad ameizua hii Qur'ani, ameitunga yeye mwenyewe. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin, waambie basi nyinyi leteni sura 10 mfano wake zilizozuliwa, na nyinyi tungeni zenu sura 10 tu mzilete, kwamba na sisi bwana tumetunga. Angalia wewe umetunga hii Qur'an, sasa angalia na sisi tumetunga yetu. Sasa sitoweza hata sisi hii hapa, leteni sura 10 tu. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, katika sura Hud. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia tahaddi zaidi, akamwambia basi leteni sura moja tu, lakini pia hawakuleta. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin, kwenye suratul Baqara, wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Kwa hiyo walishindwa kufanya hivyo, kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kutoka kwake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo hawakuweza kuleta kwa sababu Qur'ani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, katika suratu Al-Ankabut. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu, na mimi ninaitakidi na ninasema, qala Allahu jalla jalaluhu, yani ninapozungumza jambo la dini yangu na jambo la imani yangu, siku zote mimi ninasema qala Allahu jalla jalaluhu, amesema Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake. Wal Mustafa al-Hadi, na ninasema pia amesema mtume aliyechaguliwa mwenye kuongoza. Siku zote mimi nasema hivyo, ninapozungumza jambo la dini nasema qala Allahu wa qala ar-rasul, wala ataawwal, wala sileti ta'wil, sileti, sitaki kupindua maneno kwamba hapa wajua maana yake neno hili nikalitoa nje ya dhahiri yake, sifanyi hivyo, kwa sababu alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani ma al-ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani kalla ولا جحد الصفات لربنا في قالب التنزيه والسبحان كلا ولا عزل النصوص وأنها ليست تفيد حقائق الإيمان. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake anasema ilmu ni qala Allah wa qala ar-rasul qala as-salaf, hiyo ndio ilmu. Lakini kule tarai na maoni, hilo jambo halina nafasi katika dini yetu. Kadhalika anasema wa jami'u ayati sifati umiruha. Nadhani tungeyaacha hapa, tungesimamia hapa, asingekuwa pabaya, kwa sababu leo maneno yetu tumeanza na utangulizi. Utangulizi ukachukua nafasi kidogo, ambayo utangulizi huo hauna budi ilikuwa ile tuufanye. Sasa kwa kuwa tumeshasoma beti 6, tutalazimika kesho tusome beti 10. Itawezekana? Au tutakuwa tuko kwenye hatari, tutacheza katika, tutajitahidi inshallah zitakwisha, kwa sababu swali la masahaba pia limechukua nafasi kubwa, na mimi nimekusudia hasa kufanya hivyo kwa sababu ya utata wake ambao unapitishiwa watu. Na swali la sifati pia nitakuja litaja, nitatoa ufafanuzi kidogo, alafu maelezo mengine yatakuwa kwa ufupi insha Allah wa beti nyingine. Sawa? Kwa hiyo aya, niwaulize sasa hivi au niwaache mpaka baadaye kwanza? Niwaulize sasa hivi au niwaache mpaka baadaye? Niwaulize kuhusu nini? Naam. Kiko walikullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Chapa nyingine la walikullihim qadrun wa fadlun sati'un. Bahru, hii ni baharul kamil. Kwa hiyo inafaa hizo zote zinasimama. Kamula aljamalu min albuhuri alkamilu mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'il. Kwa hiyo inakuja katika wizani huo. Kwa hiyo bahari hii inakubali kusema hivi walikullihim qadrun ala wa fadailu. Pia nasema walikullihim qadrun wa fadlun sati'u. Na kule pale anasema wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa alqadim, fahuwa alqadim, lakini neno ambalo ni muntaqad, ingesema fahuwa alkarim ndio sawa, fahuwa alkarim almunzalu. Sawa. Nimesema hivi, ni mko tayari niwaulize au mpaka baadaye? Hebu pitieni nitawauliza baadaye insha Allah.
Lakini ni mambo muhimu sana. Kwanza kumjua sahaba ni nani, pili kujua aina za makosa waliyofanya masahaba na majibu yake. Aina tano, huwezi dhibiti aina hizo popote unapokwenda, kaa nazo hizo. Hiyo ni jambo ambalo uko nalo, walijua, sio kwamba umelikremu hapa kwa ajili ya kuuliza maswali. Pia lazima nisiwaulize kabisa, sawa? Lakini nataka wewe jambo hili ulijue, ukae nalo, uwasaidie watu wengine huko wanaodanganywa. Kuna watu wakikaa kazi yao kuwatukana masahaba, na wale watu wengine hawajali. Katika mashekhe waone kwamba ni tatizo, wenzao wanaandika vitabu wanavitawanya kwa mujitama. Kenda kwenye misikiti utakuta vitabu hivyo vimewekwa, mtu asoma, fikra ile yamchukua. Jambo baya sana. Naam. Nasema nimekusikia mara kadhaa ukimtaja Abdurrahmani Wendwe, kwani yeye alikuwa nani? Yuko kijana mmoja, simkumbuki jina lake bidhabti, ni mwalimu wa maskuli haya, huwa anaandika vitabu vya historia, vitabu vya historia vya Kiswahili, hasa historia ya Uislamu, sio historia ya pwani ya Tanzania, sijui vita tukufu jihadi, sio Majimaji, utukufu wa Zanzibar, mfano vitabu, sikumbuki majina yake bidhabti. Huyu bwana katika moja ya vitabu vyake amemtaja huyu Abdurrahmani Wendwe kutoka Fukayosi. Mkujua Fukayosi? Fukayosi hii hapa nje ya mkata hii kupita kiwango kwenda Bagamoyo. Kuna mji wa Fukayosi. Sasa anasema huyu bwana alitoka hapo, ni katika watu waliokwenda Maka, si Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dakika tajwa na yeye tu. Ukirudi kwenye vitabu vya tarajumu za masahaba hutopata wala tabi'in. Kwa kuna mambo ya kubunibuni kama haya. Ndio maana namtaja, nishamtaja kama mara mbili mara tatu hivi. Si kweli. Wajua nyinyi mnaosoma historia kupitia maskuli mwadanganywa sana. Na wengi wenu hamjui historia. Kihakika sasa historia mnayojua nyinyi ni ile ambayo imeandikwa na wazungu. Na wazungu wengi ni waongo sana. Na wamekusudia sasa, mtu anakusudia sasa kuandika uongo. Si yote kwamba sio kila anachozungumza ni uongo, lakini wana malengo katika uandishi wao. Tofauti na waandishi wa Kiislamu. Maulama wa Kiislamu wameandika historia na wameweka misingi ambayo yatakiwa ifuatwe, na ndio misingi ya Kiislamu katika mapokezi ya habari. Sasa katika vitu walivyofanikiwa waandishi wa Kiislamu ni kuweka historia ya vile vitu muhimu vya dini. Pale hawakucheza kabisa. Historia kuhusu masahaba, hakuna visa vya kubunibuni kwamba, na kama ni cha kubuni au cha kutungatunga hivi, basi wana misingi yao walioiweka, utajua wewe. Kwa ufupi ni kwamba ni mambo yameandikwa kwa utaratibu maalum na misingi maalum. Sio kila habari inachukuliwa na inafaa kuwa habari na sisi tunatakiwa tuiamini. Sika naeleweka au vipi? Alafu maswali mengi yanayokuja hapa yanakuwa ni nje ya maudhui tunaisoma. Huyu anauliza, je, hal yu'tabaru Waraqat bin Nawfal sahabia? Yani kwa maana je, anazingatiwa Waraqat bin Nawfal kuwa ni sahaba? Haya, twendeni pamoja. Waraqa bin Nawfal huyu bwana alikuwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Na ile siku alipokutana na Jibrili Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Jabal Hira, aliporudi anatetemeka nyumbani, arudi nyumbani anatetemeka, Ummul Mu'minina Khadija mke wake alimpeleka kwa bwana huyo anaitwa Waraqatu ibn Nawfal. Yule Waraqa ibn Nawfal akamuuliza Mtume baadhi ya maswali sallallahu alaihi wasallam. Mtume akajielezea sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamwambia, huyu ni Jibrili, huyu aliyekujia wewe, huyu ni Jibrili, huyu yule alikuwa akimshukia Musa alayhi salatu wassalam.
Na wewe utakuwa mtume wewe. Natamani mimi ningekuwa kijana wakati wewe utakapokuwa mtume, alafu jamaa zako wakaanza kukupiga kukutoa kwenye nchi ya Maka. Natamani ningekuwa wakati huo nipo, niko kijana nina nguvu. Ya laitani fiha jadhaa idh yukhrijuka qaumuk. Natamani mimi ningekuwa kijana wakati huo, wakati jamaa zako watakapokutoa katika mji wako. Mtume swalla salam akashangaa sema, awa mukhrijiyahum, wao watanitoa mimi? Akamwambia naam, hakuna mtume yoyote aliyekuja na mfano wa ulikuja nayo wewe illa udi, isipokuwa alifanywa uadui. Basi baada ya pale Waraka bin Naufal hakukaa muda mrefu akafa, na wahi ukawa haujakuja bado, akafariki kabla ya Mtume swalla sallam hajaamrishwa kufikisha risala. Twendeni na kanuni yetu. Je, Waraka bin Naufal ni sahaba? Sahaba ni nani? Ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa ni mwenye kumwamini na akafa juu ya hali hiyo. Je, Waraka bin Naufal alikuwa sahaba? Umeulizwa sasa swali hili, mjibu nyinyi sasa. Kauliza swali zuri sana Mtume. Nijibuni, sahaba si sahaba? Si sahaba. Kwa nini hakuamini? Alikutana na Muhammad, alikutana na Mtume? Alikuwa bado hajapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa yeye anafuata dini ya Kinasara, anasoma Taurat, anajua lugha ya Kiibrania, kwa anaisoma Taurat na zile bakaya za ahlul kitabi alikuwa nazo. Hakufa kwenye shirki. Hawa ni katika wale watu wa fatra waliokufa katika imani. Sawa? Kwa sababu pale Maka kuna watu walikuwa wakifuata dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo ni mila safi bila ya shirki ndani yake. Sawa? Na mtu wa kwanza aliwaletea masanamu Maka, watu wa Maka walikuwa hawajui kuabudu masanamu. Kuna mtu mmoja akiitwa Amr bin Luhai al-Khuzai, alikwenda huko sehemu za Shamu ndani ndani huko, akawakuta watu wanaabudu masanamu. Ah, mbona wenzetu wana Mungu hawa, sisi hatuna. Tumekaa tu kule Maka hatuna Mungu, hatuna chochote. Akayakusanya masanamu akayaleta pale Maka, watu wakaanza kuabudu mizimu. Mtume swalla salam anasema nimemuona mimi anayaburuta masanamu yake kwenye moto. Mtu wa kwanza kaleta jambo baya kabisa la kuabudu masanamu. Tutosheke na haya, wakati umekwenda. Tujiandae kwa salatu al-maghrib, na baada al-maghrib tuna muhadhara, na inshallah tutajitahidi kuyajibu baadhi ya maswali ambayo yaliletwa jana na haya ya leo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.